For the public consumption. Gen Man is here.
Rapper Kanye West kupitia Drink Champs interview ambayo alifanyiwa miaka miwili iliyopita aliweka wazi kuwa unapokuwa na beef na rapper Drake, basi ufahamu kwa upande wa Drake hachukulii kama beef tu, huwa anaichukulia kama vita na huwa anaenda mbali. Ukiachana kutoa lines ambazo ni diss kwenda kwako, basi huwa anawatafuta watu wa karibu, hasa kwa DM na kutaka kukusanya taarifa mbalimbali kuhusiana na wewe na kufanya lolote kama sehemu ya kukuumiza, na hiki ndicho ambacho ameweza kukithibitisha kwa sasa kwa hiki ambacho kimetokea kwa saa za Marekani kupitia It's All a Bra Big at the World Tour ambayo ameifanya Miami, kuamua kumwalika ex wa rapper Rick Ross aitwaye Chris Martin kwenye VIP session, yani ile sehemu ambayo ni karibu sana kumtazama msanii husika ambaye anakuwa na perform. So amefanyia hivyo, na kama ulivyofahamu tu Chris Mack ni siku kadhaa ama wiki kadhaa zimekwisha kupita, alithibitisha kuwa yeye na Rick Ross hawapo tena pamoja kama wapenzi, na ilifuatia baada ya wawili hao kudumu kwa miezi 6 tu kwenye penzi lao. Yani walianza kudate mwishoni mwa mwaka 2023, lakini mwezi mmoja uliopita akathibitisha kuwa yeye na Rick Ross kwa sasa hapo pamoja, kila mmoja ameweza kuzishika 50 zake. Sasa kwa nini Drake ameamua kufanya hili? Hili limefuatia kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Wiki iliyopita tuipate We Don't Trust You album ambayo Metro Boomin, mtayarishaji wa kimuziki, ameshirikiana na Future. Hii ni joint album ambayo mpaka sasa tension imekuwa kubwa, na hii ni kutokana na mambo mbalimbali ambayo ameweza kuchukua nafasi, lakini kubwa ni Kendrick Lamar kumdiss Drake, kumdiss J. Cole, wawili hao ambao tangu mwaka 2023 walikuwa na wakati mzuri sana kimuziki, lakini kupitia single ya First Person Shooter wawili hao, yani Drake pamoja na J. Cole, kuweza kujitemea kwa wao ni Big 3 ukimjumuisha pamoja na Kendrick Lamar. Kuna lines ambazo anasema kuwa with the hardest or best MC it's K Dot, Aubrey or me, yani kuwa J. Cole hapo kuna reflect nani MC mkali kati yake Kendrick Lamar ama Drake, lakini akasema kwamba sisi ni watu watatu ambao ni wakubwa kama magiant wakubwa ambao wana lead a league. Sasa hii iko ni tofauti kwenye lines ambazo zinapatikana kwenye single itwayo Like That kwenye album hii ya We Don't Trust You ambayo Future na Metro Boomin walimpa nafasi Kendrick Lamar, na humo kudai ya kuwa yani kama kuwadogoisha Drake pamoja na J. Cole kwa kudai kwamba nani ambaye anauliza kwamba kuna utatu mkubwa upande wa game ya rap, na kujitoa na kusema kwamba yeye ni Big Me, yani kwamba yeye ndiye rapper mkubwa kwa sasa ukilinganisha na hao wengine wawili J. Cole pamoja na Drake ambao wameweza kujiweka kwenye huo utatu mtakatifu kwenye game la kimuziki. So hiki ni kitu ambacho wachambuzi wa muziki, wadau wa muziki, wadau wa game ya rap wakaamini kuwa tayari Kendrick Lamar ana beef na Drake na pia ana beef na J. Cole. Si hivyo tu, tayari mwishoni mwa mwaka 2023 kukuwa na maelewano mazuri sana kati ya Metro Boomin ambaye tangu mwanzo alikuwa na ukaribu positive pamoja na Drake, lakini kushiriki kama producer kwenye album ya Her Loss ambayo ni joint album kati ya Drake pamoja na 21 Savage, lakini Metro Boomin hakufurahishwa kwa albamu hiyo kuweza kupewa nafasi kwenye tuzo za Grammy, licha ya kuwa yeye kupitia albamu yake ya Heroes and Villains ndio ilikuwa imefanya makubwa sana, imefanya vizuri sana, lakini haikuzingatiwa. Na licha ya yote ndiyo album upande wa game ya rap ambayo imekuwa na streams wengi tangu mwaka 2018, licha ya Her Loss kutoka na kufanya makubwa, lakini haijaipiku album hiyo. So on Twitter Metro aliandika hivi: "Yet Her Loss keeps winning rap album of the year over HMV," yani hiyo Heroes and Villains, na kuwa "Prove that award shows are just politics and not for me. About awards, honestly, the true award and reward is knowing that the music I spend so much time on brings joy to people's everyday life." Sasa kwa hiki ambacho alitweet ilikuwa ni kama ana criticize your joint album kati ya Drake pamoja na 21 Savage, na hapo ndipo uhasama kati ya wawili hawa ukawa umeanza rasmi. Si hivyo tu, hakuna maelewano mazuri kwa sasa kati ya rapper Future and Drake, na hii imefuatia kwa hiki ambacho kimechukua nafasi hivi karibuni, wawili wakihusishwa kwamba wana beef kutokana na mrembo, yani kuna mrembo ambaye wanamgombania Drake pamoja na Future, so hakuna maelewano mazuri. Na mbaya zaidi, ukitazama album ya We Don't Trust You, lakini pia ukitazama album ya For All the Dogs ya Drake, kuna namna ambavyo wengi wameweza kutafsiri kuwa wameweza kubadilisha zile titles za kazi, yani zile tracklist ya album hii na album hii. Kwanza ni namna ambavyo kuna titles wameweza kuzibadili, yani for instance unakuta single inaitwa Slime You Out, upande wa album hii mpya kuna title ya single inaitwa Slime In. Kuna single inaitwa IDGAF.
Kwenye albamu hii mpya ya Future pamoja na Metro kuna single inaitwa WTFYM, yani kwamba kuna namna fulani ambavyo wameweza tu kubadilisha maneno kama title za kazi husika kwenye tracklist. Sasa na ukumbuke upande wa Future and Drake tayari kuna ukaribu mkubwa sana, ikiwemo kushirikiana kwa kuja na mixtape ya pamoja mwaka 2015 inaitwa Time to Be Alive, huku kukuwa na hits nyingi ambazo tayari wamekwisha kushirikiana kama Life is Good, Wait for You, Where You At pamoja na kufanya tour ya kimuziki kwa pamoja. So wasanii hao wote ambao nimeweza kukutajia hapa hawana ukaribu posti pamoja na Drake. Namzungumzia Future, Metro pamoja na Rick Ross. So kilichochukua nafasi kwa sasa ni hiki cha Drake kuamua kumuinvite ex wa Rick Ross kwenye concert yake. Lakini kwa nini ameweza kufanya hivyo? Na hii ni kufuatia kwa kile ambacho kilichukua nafasi tangu wiki iliyopita. Rick Ross ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kushirikishwa kwenye We Don't Trust You album kwenye single itwayo Everyday Hustle, Metro, Future and Rick Ross. Lakini tangu mwanzo Metro, kutokana na zile sintofahamu ambazo zilichukua nafasi kutokana na hizi lines za Kendrick Lamar, aliuliza watu karibu upande wa mastaa kuwa ni muda sasa watu ku take side, yani kuamua side gani unapaswa kukaa kum kwa wao, yani Metro ama Future au upande wa Drake. Ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha. And Rick Ross alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliamua ku take side kwa kumwanfollow Drake, licha ya market strategies. Watu walieleza kuwa mambo haya yamefanyika kwa makusudi, ni kwamba ni kama tension. Haya, huenda lines za Kendrick Lamar zisiwe kwamba alikuwa amefanya intentional, yani kamaanisha kwamba ni kweli wana beef na nini, ama amefanya kwa makusudi kabisa. Hapana, hiki ni kitu ambacho tukimeweza kutengenezwa ili albamu hii iwe na mafanikio makubwa sana upande wa mauzo, lakini pia hata kutop up kwenye chart kubwa ya kimuziki ya Billboard 200. Sasa hili hata baba mzazi wa Drake aliamua kufunguka kwenye moja post kwenye ukurasa wa Instagram, ambapo aliamua tu kuandika, nowadays na mimi nataka kuingia kwenye muziki, nitoe album, niangalie ni msanii gani ambaye naweza kumchafua, kutengeneza naye kama mazingira ya beef, ili ikitokea hivyo tension iwe ni kubwa sana na hata kuweza kuiboost album yangu. Sasa ambacho alikuwa amekiandika alikuwa akimaanisha kuwa wasanii ambao kwa sasa wameonekana kutake side, yani kuto kuonesha ushirikiano ambao karibu positive na Drake, wamefanya kwa makusudi kwa sababu wanaamini kwa nguvu ya kimuziki ya Drake. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa upande wao kuweza kuzingatiwa hasa kwa album, kwa streamed na kufanya makubwa zaidi sokoni. Ukiachana hilo, hata wengine wameweza kushangaa kwa sababu usiku wa kuamkia jana Kanye West kwenye Insta story yake alishare screenshot ya collabo ambayo aliwahi kumshirikisha way back Kendrick Lamar, single itwayo No More Party in LA, single inayopatikana kwenye Saint Pablo album iliyotoka miaka zamani sana. So hii watu wakatafsiri kuwa maybe Kanye West naye pia ameamua ku take side kwa kuonekana kwamba yuko upande wa Kendrick Lamar, na yote yote tu ni kutokana kwamba kwa sasa hivi tayari kuna vuguvugu la beef kati ya watatu hao, Kendrick Lamar ambaye amewachana J. Cole pamoja na Drake, ambao wao hapo mwanzo kwenye First Person Shooter walionekana kutengeneza utatu wa greatest rappers alive, lakini Kendrick kuamua kujitoa tena kwa kuachana vibaya kwenye single hii ambayo inapatikana kwenye We Don't Trust You album mpya iliyotoka wiki iliyopita. Na kama ambavyo nimekusha ku breakdown ya kuwa kati ya wasanii hao wote ambao nimekusha kutajia hapa, hakuna mtu yote ambaye ana ukaribu tena positive na rapper huyo. Na ta ukizingatia kwa Rick Ross, wengi wameweza kushangazwa kwa sababu alikuwa na ukaribu positive na ta kwenye It's All Abroad Tour Phase 1 iliyofanyika mwaka 2023, Drake aliweka wazi ya kuwa katika wasanii ambao wana feel comfortable kufanya nao kazi anapokuwa studio ni Rick Ross, na tangu miaka zaidi ya 10 iliyopita tumekwisha kuona ushirikiano kati ya wawili hao kwenye track zaidi ya moja, ikiwemo kwenye albums na kadhalika, lakini kwa sasa wote hawapo na msanii huyu, na ndio maana kama sehemu tu ya kumuumiza Rick Ross ameamua kuja na mbinu hii tena. Mrembo Christine Mack, ex wa Rick Ross, aliamua kushare taarifa hii kwenye Insta story kwa sababu hakuna mtu yote ambaye alikuwa anafahamu, na kwa sasa tension imekuwa ni kubwa, na hii inaonyesha wazi kuwa kwa vuguvugu hili We Don't Trust You album itazidi kufanya makubwa sokoni, na tunachosubiri tu ni kuona je, album hii ita top up on Billboard 200, hit gani ambayo inaweza ku top up on Billboard Hot 100. Kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.